Mchezaji anaingoja sana kwa hamu kuonyesha ubora wake kwenye mchezo wa kesho. Yeah.
Sawa.
Tazamiwa na watu wengi, na kwanza sisi wachezaji wa Bandari, cha muhimu sana ni kufanya vizuri, kuchezea Bandari vizuri, alafu kama natumai, naamini kwamba ukicheza vizuri, ukichezea timu yako vizuri, kama kuna mtu ambaye alikuwa anaangalia hapo nje, then ni plus kwako kama utaweza vizuri kutumikia timu ya Bandari, utaonekana hapo nje.
Swali lingine kwa captain. Karibu brother.
Duke, yeah, kweli Duke, mchezaji wa nyumbani na mchezaji mwenye tajriba ya juu sana. Umemwona juzi pia alipokuwa akichezea timu ya taifa ya national ya Kenya. Ni mchezaji mzuri, but pia sisi tutajitahidi sana kwa sababu kwa maana yeye atakuwa akicheza Yanga na sisi tutachezea Bandari. So washambuliaji wa Yanga namjua kama Boyeli, kuna Mzize, kuna Duke mwenyewe umemtaja, wachezaji wazuri sana, but kesho natumai kuwa pia sisi tutafanya vizuri ili kuwakabili. Yeah.
Asante. Swali la mwisho kwa captain. Karibu.
Sisi kama Bandari, vile nilivyosema hapa, tuna game plan yetu kutoka kwa coach, na vile umesema wao wamekuwa wakipatana na timu za hali ya juu kwenye mchezo wa Champions League. Sisi bado hatujakuwa pale Champions League, but vile mwenzako alivyosema, kuna watu wengi watakuwa wanaangalia ule mchezo, so natumai kuwa wachezaji wetu kutoka timu ya Bandari watakuwa na hiyo hamu ya kuonyesha pia sisi tuna belong hapo na tunaweza cheza hiyo level ya juu.
Asante sana captain na coach captain, niwashukuru kwa mkutano mzuri. Tuendelee na maandalizi sasa mengine kuja kwenye mchezo. Ndugu zangu waandishi wa habari, timu ya Bandari itafanya mazoezi yake ya mwisho leo uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili jioni. Kwa hiyo tutakutana nao pale kwa ajili ya training ya mwisho. Thank you very much coach.
Thank you.
Shukrani. Asante. Baada ya kumalizana na kocha na nahodha Bandari, moja kwa moja tunaungana sasa na kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Romain Folz na nahodha Bakari Mwamnyeto.